Is Maggie and this is Maggie Online TV. At this particular moment, I want to appreciate you all and welcome you all to my new YouTube channel. And please, if you are yet to subscribe my YouTube channel, please do so. Don't forget to turn on that notification bell because more and more is coming from this channel. Today, I want to talk about my pregnancy and delivery. So I want to just appreciate God for this particular moment because they are very amazing event that have granted us. And you guys, I want you to support me through this channel because a new channel. Please let it 1K subscriber with this show. You have been asking about my pregnancy journey back then in my TikTok account, and you guys, I want to assure you today I'm going to tell everything what you have been wanting to know about pregnancy, all questions, all I read all comments that you have been asking, so many questions. So you guys, I think I'm going to tell you everything today. I'm new mom in town. I'm blessed with a baby boy called Xavier, and I got pregnant last year. I gave birth this year. So you saw my videos there in my TikTok account. I'm going to explain you how it went down. Although it was not a easy journey, but msiogope, hakuna kitu ya kuogopa hapo. Ni ile it is just a matter of time and everything be okay. It was on Monday night when I started feeling a labor pain, but you know, kawaida ya wanawake, hiyo inaisha tu. But guys, let me tell you one thing. Hiyo usiku I had a very painful labor, so I could not withstand. I decided just to pack my hospital bag, leave my house, and go back to the hospital. You remember, guys, I had issues with Moha Classic TV, so I had to call him because I had no one. The time I was going to the hospital, I was alone. So I decided to call him because it was a serious case which I could not do on my own. But Moha hakunifeli, alikuja. At that moment, I arrived at the hospital around 4 in the morning. So my doctor said that I should be induced because I was 1 centimeter. Nimeona watu pale TikTok wakiuliza ati kupimwa centimeter hiyo ndio nini? So kupimwa centimeter ni ile kupimwa njia ya mtoto, wajue imefika kiwango gani, like mtoto ako mbali wapi, amefikia wapi. So mimi nilifika pale, nilipima was 1 centimeter, so I was to be induced. So I was induced from 6 in the morning. Let me tell you guys, hakuna kitu chungu kama kuwa induced. So after I was induced, the pain, the labor sasa iliongezeka hapo. After umeinduciwa, the labor ina increase, inakuwa more. So I was induced in the 6 in the morning. Labor ikaanza, it was very painful. I experienced very tough. Ilibidi I called my friend ndo akuja anisaidie because I had no any family around. My family iko mbali sana. So the person mwenye nili reach out was Moha Classic TV, and that my friend and another lady of friend of mine too. So they came. But ilibidi sasa nikuwe na wao because labor ilikuwa imenilemea to the extent that siwezi kula, nikikula natapika, and I have to do exercise, sifai kulala, sifai kukaa, so nafaa kukaa nikitembea. So it was so painful. But for the upcoming moms, msiogope ati labor ni uchungu. Yeah, labor is very painful. Once, especially while you are induced, it's very, very painful. But I can tell you one thing. Unasikianga mtu akisema yes, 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 but it's better normal because normal utazaa, but within 1 month utakuwa umepona. Like me here, I went very raw and cut and cut labor. So delivery that is. So mimi after nilipimwa nikafika, nilikuwa napimwa naambiwa bado 6, napimwa centimeter bado 8, but around usiku kitu saa 2 ndio nilipimwa nikaambiwa nimefika 10. So kufika 10 is the minimum. Sasa ukifika 10 sasa unazaa, sasa mtoto ako ready, gravity ishashuka, ishashukisha mtoto, kichwa iko chini. So Uko tu pale unangoja tu kujifungua. So another questions niliona pale kwa comment section, kuna mtu aliuliza amwambiwe about the stitches. So the stitches is the time yenye after umejifungua. Sasa kama umepasuka sana, hivyo ndo unashona stitches. Kuna wengine hawapasukangi, so they don't need kushonwa. But I myself nilishonwa, but after kushona it was so painful, kutembea, kuenda kwa choo, ukisusu, that is unasikia uchungu. So but daktari anakuambia you have to kuvumilia, because the moment umevumilia the kidonda inapona haraka. So pia kuna swali lingine watu pale niliona wakiuliza, kwani how was is the, actually you cannot explain what's labor, you cannot explain, it's something, yani ni uchungu yenyewe hautalia, unatafutanga. Actually nilitafuta machozi ikapotea. Unalia machozi ikuji, unasikia uchungu inakuja in a second, oh, inaisha. Alafu ukiwa hapo sasa kuna dawa unaongezeangwa ya kuongezea hiyo uchungu. Sasa after every 2 hours unapewa hiyo dawa. So the more unapewa hiyo dawa, the more the pain, the more you feel like hata ungeulizwa ni nini unataka hiyo time hiyo uchungu iishe, unaweza fanya at that moment. As for me, mimi sikuwa nataka kuona mtu. Actually Moha alikuwa hapo, but ilifika mahali hata yeye mwenyewe akaogopa akaenda, because hujui utafanyia mtu nini. And as for me, mimi sikuwa nataka kusuguliwa mgongo because nilikuwa nasikia sitaki kuona mtu karibu. Yaani nikiona mtu karibu nasikia I feel like sijui ni kugonge, sijui like nasikia kulia, kulia, machozi ikuji, uko pale hujui unataka nini, hufai kulala, hufai kukaa, unapandishwa stairs. Daktari anakuambia upande stairs, like very emotional moment. Because kuna mtu mwingine hapo pia niliona akiuliza, kwani ukisuguliwa mgongo ndio inafanya nini? Mimi nilikuwa nasikia ukisuguliwa mgongo ina nini, hiyo pain ina reduce, but as for me the pain mimi nilisikia the more na sekunde inasonga, the more the pain, the more na feel like mimi nilikuwa naenda naambia daktari I'm dying, daktari nakufa, nifanyie chenye utanifanyia, mimi nakufa. Daktari ananiambia hakuna kitu ingine, vumilia tu, vumilia tu. But I can tell you, nilisimama kutoka asubuhi mpaka usiku saa 2, mpaka miguu ikafura. Reason being, huwezi, hakuna kitu ingine kufanya, unaambiwa ukikaa mtoto na yeye anakaa, so gravity ya mtoto inaacha kushuka, so inabidi ukae ukitembea ndo mtoto ashuke. Guys, nakuambia kuzaa si mchezo. But okay guys, ndio maana nimewambia the new moms, wenye mko na mimba, wenye mko na nini, just observe vitu zenye daktari amekuambia. Kama umeambiwa fanya hivi, just do. Kama umeambiwa do exercise in the morning, please do. Do nature walk, tembea, teremka ma stairs, panda, kama kuna stairs, panda mlima, shuka, because it will help you. Hautakuwa induced ukifika hospitali. Reason me I was induced, although nilikuwa natembea sana, nilikuwa nishapitisha siku. I was 41, I was 40 weeks, almost 41. Alafu nilikuwa nashikwa na hiyo labor continuous. So the new upcoming moms na wenye mnataka kubeba mimba, mlikuwa naona hapo kwa comment section mtu akisema 5 tena, 10 tena. Moms, maliza mapema. There is no time ya kuambiwa there is ati nitazaa 2032. No, maliza sahi, because hata ukiogopa njia ni moja, there is no another way, my dear. Mimi nilikuwa naogopa, but at finally nilijifungua and I was so happy. I received my baby. And actually, if you want, you are the new moms in town, actually around Nairobi, Haven Hospital is very best. Has got very good service. The nurses are so caring, friendly doctors. They have private rooms for you, and their price, I think, is very favorable. Actually, if you have a Linda Mama and NHIF, you won't spend a lot. Wanakutake good care. Actually, wanakuserve, wana make sure umekula, wana make sure umeoga, wanakuserve with everything. So choose Haven Hospital because it's best for all upcoming moms. And please, if you are new mom in town, actually kuna vitu mingi hatujui. Nikiupload video pale TikTok, please, I need your advice.
Niko na mtoto mdogo, so I don't know how I can do it. I'm just trying, trying. Although nimeambiwa kadhaa najaribu. So please, I can choose your comments because they'll give me the best advice ever. So please support me in this channel. Pamoja, I'm going to upload this video.
Kabisa, usijaribu kupush.
Mi sijapush, lakini uchungu nasikia.
Tuliza, tuliza, tuliza.
Uko sure? Uko sure?
Tulia, tuliza, tuliza, usijaribu.
Sijajaribu lakini si ndio hiyo.